Leo kesho pia ni siku. Looking for cash money. Mina saka ganji. Nikipata leo.
Biashara yangu mimi na burn movies, nafungulia wasee kaa mail address wanataka music kiasi na wekea wasee. Wasee wakija kama kuna upcoming artist wanataka kutengeneza mabeats, huwa tunawatengezea na yani biashara zote to do with music industry. By the time nilimaliza shule nilikaa tu hapo hivi na stress mob, nikafikiria tu yani the way out you have to spread your wings and uangalie resources zenye unaweza fanya. So nikaitwa hivi na sister yangu kuja kufanya job fulani hivi, kaja interview job fulani pale casino, but then ile grade nilikuwa nayo hakuweza nipea kazi juu aliona ni kama nita earn salary and then at the end of the day nitaondoka na job hiyo niende nikasome. So kwa interview nikafail juu ya grade yangu. So nikakaa, nikaingia mtaa nika hustle, nikapiga tu mjengo kama miezi 4 hivi nikisave tu do, nikasave do, nikasave do, nilipopata do nikashikana na best yangu mwingine ndio anaitwa Peter mwenye nisikia. So huyo niliposhikana naye nikamweleza venye naweza grow, kanishtua tujaribu side ya movie. At that time nilikuwa sijabaisha chochote, lakini nilikuwa na do kiasi nimeweka. Ile do yenye nilikuwa nayo nikaenda kwa best yangu mwingine anaitwa Patel, nilikuwa nachukua movies kwake, CD moja na ninaona 50 na mimi nazunguka mtaa nikiuza, nazunguka, at the end of the day nauza CD kadhaa kama 10 20, najipata nimemake kama 200. So nikaendelea kusave, nikasave hivyo mpaka nikakuwa na strength kiasi ya mimi kubaisha mashini na nianze na mimi kazi yangu kama hiyo. Juu niliona inanilipa that time. Juu msee nilikuwa nachukua kwake na 50, mimi nauza 70 ama so. Sasa hii at that time nilikuwa namfanyia yeye kazi, sasa hii kazi ni yangu sasa hii. So napata hapo tukishinda hapa na make almost 700. Juu wengine tunawadeliver. Na wasio wamezoea contact, akitaka movie kadhaa wanapiga phone wanapelekewa. So saa ingine tuna deliver watu ma home. Saa ingine unapata hata imeenda above that 700 juu sasa kama venye tumejigawanya hapa hivi, kila mmoja kuna profession yake hapa hivi. Ukija mashine yako kama imecrash, watakutilia Windows, tunakutilia. Ukija kama wewe unataka kutengeneza beat, lazima tu ikue tukucharge expensive. Hata kucharge venye tunakucharge tunakubania movie, tutakucharge kulingana na kazi yako. So napata saa ingine tunaweza end up making up to 3000 per day. Movies zenye zinashika kuna Mad Max, Mad Max Fury Road, kuna Jurassic World, kuna 47 Ronin, kuna Jupiter Ascending. Tukija upande wa series kuna If Loving You Is Wrong, kuna Crisis, kuna Empire, kuna Dominion. So hizo wasee huwa wanataka sana. Kitu chenye tu huwa tunafanya ukikam na oda yako ndo nakutengezea. So hiyo process ya kungojea ina depend na speed ya machine. So tukisema sasa hivi unataka CD, CD moja inaweza chukua almost 3 minutes kulingana venye machine yangu iko powerful. So ina depend na ile speed yake. Juu tulipata challenge kutengeza hizo disc at first tulitengeza, ndio sasa unaona kuna bado kuna mingi hapa hivi. So tukapata challenge, umetengeza disc but yenye umetengeza huyo msee anayekuja si mwenye anataka, anataka different one. So inabidi tukaona tunaingia west. CD mob zimebaki hapa, hakuna venye tunaweza ziuza not unless tukodishie wasee, but kukodisha nayo iko na shortcomings zake. Tunakodishia msee movie CD moja tunakodisha na 30, kukodisha na 30 kienda ikirudi iko na scratch. So ikiwa hivyo inakuwa shortage na yule customer hawezi mkorofisha, inabidi tu mvumilie juu customer na kesho atakuja. So tukaona tusitoe CD. Ukikam ndo nakubania CD yenyewe unataka nakupea. Pana biashara ni poa, ina depend naye mwenyewe venye amejipanga kuanza kugrow. So unaona kama mimi ilikuwa ni challenge at first, msee akutrust akupe CD kama 100 ukauze and then at the end of the day mreconcile, inakuwa ngumu. So all in all ina depend na bidii yako. So unaweza anza hata na CD 10. At the end of the day utapata umemake customers. Wale customers umewamake ndio utakuwa na hawa wao ndio watakusaidia kubring customers wengine. Sema hey, kuna msee anauza movie poa hivi na hivi na hivi, tukimtaka na hivi tunaweza muaccess. So through hapo unaweza pata. So kuimarket na market through friends kama hao wenye unaona hawa ni best zangu. So through huyu best yangu yeye ako na customers wake wenye ata bring in, that's why napea chance, kila mmoja na chance yake ya kutake part katika biashara. Yule naye Mwash pia naye ni DJ kivyake, but naye ako na customers wake. So through yeye kuna customers watamfuata hapa hivi.
So hiyo ndo challenge, hiyo ndo kitu yangu kubwa. And then nilipata market already wakati nilikuwa nazungusha zile nani, nazungusha CD juu nilikuwa na established customers. So baada ya wasee kuniona sizunguki tena, wakataka kujua niko wapi. So hapa ndo nilipata kirahisi na niko na customers tayari na increase tu wenyewe. So customers wamekuwa wengi through my friends wenye najuana nao, wameenda ki increase tu. Kitu ya kwanza wako na respect kwa their customers. Kitu ya pili wakuwe hardworking juu ni bidii. Juu kama mimi singekuwa na bidii ya kuhustle kutembea na CD, unaweza imagine venye hiyo jua inawaka. But me, I never give up.